Baada ya Special Boy kuweza kumshirikisha Beka Flavour katika track inayofahamika kwa Ndio Hiyo, ambayo ina masaa machache tu ambayo imeweza kudropishwa kwenye industry ya Bongo Flava. Track yapo pia inazidi kupali vile vya hatwari zaidi. Sasa Beka Flavour ameweka wazi kuwa anatarajia kupata mtoto wa pili, yeye na mpenzi wake Happy Return. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo ameweza kushare video ya Happy akimuonesha akiwa mjamzito, ambapo alikuwa akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa huku akimshukuru Mungu kwa kumpatia zawadi nyingine ya pili. Kutoka kwenye posti ya juu kabisa ya Beka Flavour kupitia pale IG yake ameweza kudropisha hiyo video, kisha akaweka caption hii hapa hivi na inukuu, anasema Beka Flavour, "Morning guys, kwa furaha kubwa nilionayo napenda kumtakia heri na mafanikio siku yake ya kuzaliwa mama wa watoto wangu, mama yake na Iran Beka Flavour. Happy birthday to you Happy underscore Little." Ameweza kumtagi pale, kisha akaendelea kwa kusema Mungu akupe umri mrefu na baraka tele. Akaweka emoji mbili za kushukuru, akaendelea, yote ya yote, asante kwa hii zawadi nyingine ya pili na kusubiria kwa hamu sana. Je, ni wa kike au wa kiume? Anauliza Beka Flavour. Naomba mnisaidie kumuishi siku yake ya kuzaliwa, roho yangu mimi huyu mdada. Akaendelea kwa kusema happy birthday tena, kisha akamtagi mara mbili happy underscore little one. Akamaliza kwa kusema kwamba nakupenda, kisha akaweka emoji ya kopa, akaweka emoji fulani hivi ya tabasamu, umeona ilikuwa lina kopa yake pale shingoni, kisha akaweka pia emoji ya kushukuru, akamalizia na ile emoji ya ua fulani hivi, ua rozi, kwamba anashukuru na anampenda zaidi na zaidi, au sio? Mbali na hivyo pia kulikuwa kuna rumors nyingi sana, kama sio mwezi mmoja hivi ni miezi miwili iliyosepa, tuliona kulikuwa kuna kashikashi baina ya familia ya Beka Flavour na mpenzi wake, kwamba yeye akidai kwamba Beka Flavour hajaleta mahali kwao, hajaja kujitambulisha na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo mchakato ulikuwa ni mrefu zaidi. Huu mkondo uliweza kufika mpaka kwenye media mbalimbali, tuliweza kuona media tour zimefanyika, kila mtu akizungumza cha kwake na hivi hapo. Mwisho wa siku ndio hivyo, tumeweza kuona clip hii hapo hivi tayari pia na kibunda bana kinaonekana safi safi kabisa, amna ubishi, si ndio? Sasa mimi na wewe hatujui, je, ni kweli tumepewa clip ya hivi karibuni au tumepewa clip ya kitambo, si ndio? Tusubiri mwisho wa siku itakuweje, wakati tunaona Marioo pamoja na Paula bana, kibunda kilikuwepo na wameshaweza kupata mtoto wao wa kwanza kabisa. Chino Wanaman Chino Kid aliweza kufunguka kwamba yule mtoto ni wa kiume. Tusubiri bana. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.